Anauliza muulizaji kucheua au kutapika kwa bahati mbaya ikiwa mtu amefunga, je, kunatengua saumu? Na ikiwa ana udhu, je, kunatengua udhu? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Alqai'u walqadasu yanqudhani alwudhu'a wala yanqudhani sawm. Kutapika na kucheua, mawili haya yanaharibu udhu, yanatengua udhu tu na wala hayaharibu saumu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qaa falaysa alayhi qada wa man istaqaa fa alayhi alqada, kwamba mwenye kutapika, yani katapika kwa kawaida, kwa hiari, kwa maana bila kujilazimisha, kwa ile hali ya kawaida ambayo imemzidia, basi huyo hana kulipa funga yake, na ambaye atajitapisha basi yeye analazimika kulipa funga yake. Na vile vile katika hadithi nyingine imekuja, alqai'u warru'afu yanqudhani alwudhu'a duna as-salah, kutapika na kutoka damu za pua kunatengua udhu na si sala. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo katika sheria tumewekewa kuwa ni wepesi ndani yake, ili asipate mja haraj, uzito, ugumu katika kuvifanyia kazi vitu hivyo, kwa kutazamwa ya kwamba yeye anaweza kutokezewa na hali kama hizo, na ikawa pengine kwake kuna uzito na mashaka na taab kuweza kurejea pengine ibada yake, na kuna uzito wa kuilipa. Kwa hivyo kaondoshewa shida hiyo katika sheria. Walharaju fi dini marfu'un, na ugumu katika dini umeondoshwa. Kwa hivyo yeye somo yake tasihi, lakini udhu wake utakuwa umeharibika. Wa alayhi aidan alla yastarji'a ma kharaja wa nazala min alqai'i au alqalas, lakini vile vile inatakiwa yeye mwenye kufunga huyo asirejeshe machauzi yake ndani. Mfano amecheuka au amecheua, yakatoka yale machauzi yenyewe, kisha akayameza tena mara pili. Akiyameza yale ambayo yametoka, itakuwa funga yake imeharibika, akimeza kwa makusudi taban. Hiyo ndio hukumu, wallahu ta'ala alam.